Mteremko, basikeli haina breki, sawa? Kama yeye hajahusika baba yako, mbona alikuja nyumbani kutoa malalamiko?
Wewe mwanaume wewe, nimekuchoka. Unajua nimekuchoka? Nimefikia hatua nimekuchoka sasa. Na nawa mikono. Aya, mpunga umeuza. Na nilikuwa nategemea mimi wa mpunga niuze ili nimlipe yule kijana wa watu hela. Hela yote umeenda kuinywa pombe. Nikulishe, nikuvishe, bado unanipiga. Nasema vibaya na wanawake wenzangu. Sasa nimefikia hatua nimechoka. Katafute pa kuishi.
Eh? Sasa sikilizeni, peleka ujumbe huu, peleka salamu hizi. Hii ngoma mmeianza hii taratibu, mimi nimeiwashia moto, nina nyinyi, sawa? Usitoe macho, usione aibu, kambu za kafara.
Mke wangu, sasa ukinifukuza mimi nitaenda wapi mwenzio? Wewe mwenyewe unajua hapa kijijini ndo kila kitu. Wewe ndo tegemezi langu mke wangu. Sina pa kwenda, sina hata kibanda. Eh? Sasa ukinifukuza hivi alafu pia tunazalilishana hapa kijijini.
Katafute pa kuishi. Nimesha kuchoka nimekwambia. Sasa hivi naongea kwa vitendo.
No, kila siku nakwambia mimi nakupenda no. Sasa unataka nikufanyie nini uje kwamba Zezo nakupenda? Eh? Nipe nafasi no, ndani ya nafsi yako. Nakuomba kipenzi. Kijiji chote hiki kina wasichana wengi, lakini chaguo langu mimi ni Muna, ni wewe ambaye tunaweza tukatengeneza maisha.
Hivi Zezo, hivi nikwambiaje? Au nipite na tarumbeta na naongea ndo utanielewa? Nimekwambia hivi sikutaki, sikupendi, mapenzi ni hisia. Mimi sina hisia na wewe Zezo, sikupendi. Hivi wewe kwa akili zako unahisi kuna siku mimi nitabadilisha majibu yangu? Sikutaki na wala sikupendi. Hivi wewe ulivyo mimi nakupeleka wapi wewe? Yaani nikupeleke wapi hivyo ulivyo wewe?
No, usiongee hivyo. Eh? Kumbuka mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzio.
Na wala sio ni basi tu ile sikupendi, yani haupo tu moyoni mwangu. Sikupendi na sikutaki Zezo. Naomba hicho king'ang'anizi uache. Na tukikutana mimi na wewe njiani, nione kama kituo cha polisi. Wewe jinsi ulivyo hivi, eti nakupeleka kwa babangu, baba, huyu hapa mwanaume nimemleta. Wewe
Aha, nishagundua kitu. Kumbe mimi sina wadhifa kwenda kusimama na baba yako, si ndio? Yule jamaa kutoka mjini anakuja hapa kijijini ndo ana wadhifa kusimama na baba yako, si ndio? Au kisa mimi nilivyovaa mavazi yangu nini? Eh? Naona mimi sina wadhifa, si ndio? Sasa subiri. Labda sio mimi Zezo.
hisia zako tu, hata huyo mgeni pia. Mimi wala sina mahusiano naye. Ni vile tu ile siku umetuona, ni kuona anavyotukodolea macho. Alikuwa toka nisaidia. Unafikia na roho mbaya kama ya kwako?
Sasa subiri.
Jiogope wewe.
Vipi? Aibu. Unajua nini? Wanasemaga Mungu yupo. Alafu malipo ni hapa duniani. Unaona bora. Sasa kitu kutokea wewe. Kwa kweli. Afu asemaga usiache mbachao kwa msara upitao. Umeona? Sasa wewe huyu jamaa alipokuja kijijini hapa ukamshobokea nisho budundo, mwisho wa siku tayari. Afu kakukataa. Kiulaini. Afu mimi Mnyamwezi unaniacha hivi hivi. Ya Mungu. Ila hadi maisha haya niacheni tu.
Ah, baba vipi? Mbona una vijiwazo, una msiba hii? Amna shida, amna shida. Najua msiba hamna, ila sasa sikiliza. Mimi nilikuwa kule kwa vilabu vya pombe kule. Tutapiga moja moto, moja baridi. Wewe jamaa akasema, "Ishi.
Bwana Mkolosai haoni. Nikasema naye amekuwa chongo kaka kakake. Kumbe bwana Chendu kafanya yake. Yule jamaa yule mshenzi sana yule.
Umekosea. Sio kama macho yake mawili ndio yaoni, anayo mengine yanaona na ndio yalomponza hayo.
Yapi?
Kweli bwana aoni, yuko ndani mdogo wangu. Yaani ninavyokuambia bwana nani, bwana mlevi, uliposikia ni hivyo hivyo. Sasa jamani, mimi kosa langu nini? Nifanyeje? Mbona nyinyi vijana hamtaki kuelewa? Wewe hutaki kuacha pombe, mwenzio anajifanya yeye kama ndo jogoo linawika peke yake, kama wengine hakuna. Huko ndani nenda kamtizame, pita ukaone mwenyewe.
Yaani kabla sijaingia humu ndani kuna kijiushauri nikupe. Makenye machongozi mnakuwaga wabishi. Oa, yaani hapa kwenye hichi kijiji chetu kwa mchungaji amekuja. Huyo nani? Eti budoza akasome. Jamaa apiga maombi basi. Yeye ukufika katika jina la nani? Hapo hapo kama una mapepo. Shuu! Yanaenda basi. Mimi nataka tumchukue huyu jamaa huyu. Tumpeleke kwa Mamposa.
Kijiji kiki?
Ish, utaki baba?
Kijiji kiki maana kaingia mchungaji.
Habari zenu?
Salama tu mkuu.
Marhaba.
Heshima yako.
Nimekuja nyumbani kwako nimekukosa, nikaona nikufuate huko shambani kwako.
Ni kweli mkuu, tulikuwa shambani na mke wangu, tumekwenda kumalizia palizi kwenye shamba letu.
Sawa. Dhumuni langu nililoleta kwako ni lile lile, hakuna lingine. Nilihitaji baada ya jua tu likishazama uniletee mke wako nyumbani kwangu pale.
Upo sawa kusema hivyo mkuu, lakini nachokijua mimi kwenye maombi kuna kukubaliwa ima kukataliwa. Kwa siku ya leo naweza kusema ya kwamba umegonga kisiki cha mpingo.
Zaidi ya Mamposa.
Ila mimi imani yangu ndogo. Yaani labda nikwambie tu ndugu yangu, mimi imani ya kwenda kuombeana ombeana huku, kushikana vichwa tu huku, sijui mambo yale mengine mimi ananichanganya. Yaani mimi bwana nahisi labda tutafute njia nyingine, kwa sababu aliyefanya hivi yupo. Labda unipe mawazo kwenda kumpeleka kwa Chendu. Hiyo ndio ndo hapa nalifikiria hasa nimpeleke nikaombe msamaha tu yaishe. Ama kwenda kwa mchungaji, je, asipopona
Yaani ni huyu jamaa mbishi. Yaani ndio maana hapo ni hilo jicho lake hilo. Wewe usingekuwa mbishi, hilo jicho hilo, yaani tayari ingekuwa linaona. Ungekuwa na macho hayo, sema ubishi umekujaa basi. Kuna mafuta Mamposa yule jamaa akikupa. Yaani hayo mafuta akikupaka tayari unakuwa laini. Ngoja nikamuone jamaa wangu basi. We mbwa, I'm sorry. We Mkolosai.
au niwafungie niwapige moto ni lakini mawazo mengine naye. Taabu ya kijiji hii. Unaacha shughuli zako za kufanya, mtoto asikii, mtoto akililia wembe mpe umemkata. Sasa hivi kaka ndani anamunya munya mdomo tu kama kapigwa busu. Mani. Wewe hey, unamfanya nini huyu?
We nini wewe?
Njoo ushamuona unataka umpige picha.
Ish. Oa. Kumbe siriazi haoni basi. Haoni.
Kwani afu na simu kuja pombe gani sogea huku? Au ni kweli bwana?
Mpumbavu
Sasa sikia. Umesikia?
nini?
Acha mimi nitalifikiria. Nitawaza na nataka nishirikishe na ndugu zangu. Japo wawili watatu nao wajue kwamba ndugu yetu yukoje. Nikipata jibu nitakutafuta jamaa yangu.
Ya jamaa, unajua sisi wa Tanzania tunafeli. Mungu itakiwa tunamtanguliza mbele kwanza, mambo mengine yanafuata. Ndio maana mnakuwa na majicho moja, mengine hayaonekani. Utajua hivi bwana jicho moja kwa nenda huku,
Uko unaenda huku.
sio huku kweli?
Huku.
Basi huko huko.
Acha upumbavu wewe. Nenda huku.
Hamna shida, hamna shida.
Kasara kado kama hizi nilichoma moto tu. Lakini naye mdogo wangu naye si ndo yale wale. We! We Mkolosai!
Nadhani umenisikia, ila tu unajikuta kiziwi. Hivi nikuulize swali, uvae kiatu changu, mimi niwe wewe na wewe uwe mimi, alafu nikukute mbele ya mkeo nikwambia kwamba namhitaji mkeo kwa usiku wa leo. Je, we kuweza?
Siwezi kuvaa kiatu chako. Mimi ni mkongwe wa zamani, ila wewe ni kijana wa sasa. Kikubwa ninachokihitaji uniletee mke wako nyumbani kwangu.
Kama una kumbukumbu, mara ya kwanza ulikuja tena ikutosha kwenye himaya yangu na ukamtaka mke wangu, nilikupatia. Nadhani unataka sasa kujenga mazoea. Hivi wanawake wengine huko wenye waume zao hujawaona? Wa kwangu ndo kawa mtamu. Mkuu, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na hizi ni mbio za panya ambazo daima huishia sakafuni. Niseme ya kuwa hapana, ndoho baba, haiwezekani, haitowezekana. Labda dunia ifungwe matimba nishuke, ndo itawezekana.
Binti, utanisamehe kwenye hili.